Sasa hivi kuna tetesi sasa chini ya carpet au nyuma ya pazia kuna vikao vinatengenezwa.
Kwamba Vikao vya nini?
Kuna watu kama wanne hivi wanajadiliwa juu ya ushiriki wao kwenye timu hii ya Yanga. Ingaje Simba pia kunazungumzwa Kramo.
Kramo utajua injury.
Umeelewa? Sasa kwenye dirisha dogo unawezekana watu wakaachwa. Uliyemtaja mbadala wa Mayele anaweza kaachwa. Kuna Rasta ambaye pia anafanana kama Mayele naye.
Rasta ndani hiyo.
Huyo Mtanzania. Crispin.
Okay. Ila si mwezi wa 12.
Crispin, yeah. Sasa mshaanza kujadiliwa, kuna Makudubela. Watu washaanza kujadili kwamba bwana huyu mtu mbona tumemchukua kwa gharama kubwa sana alafu hatuoni?
Sote kwa pamoja, dirisha la usajili likawa na shangwe nyingi sana, lakini mpaka hivi sasa ni mechi 5 kwa kila klabu zimecheza.
Hivi
Lakini kioo kikubwa kwa Tanzania ni Simba na Yanga kwenye usajili wao ambao wameufanya, na tukaona kabisa ameondoka fulani, replacement yake ni fulani, sawa, ameondoka fulani, mbadala wake ni fulani, ameondoka Bernard Morrison, tumemuona Skudu Makudubela, ameondoka Mayele, tumemuona nani bwana?
Kabisa. Miamba Kariakoo. Konkoni.
Konkoni Afisi, si ndio?
Ndio.
Lakini je, wana mpaka hivi sasa kulikoni inakuwa ni kazi kuweza kutupa kile kitu kwamba sasa tuone kwamba okay, mfano kama Mayele alichukua mechi moja tu. Mechi ya kwanza Gawa Jamii kampasua mtu, shughuli gani limewaka, si ndio?
Akaanza kutembea.
Hatakuwa hatuna doubt na mtu kama Super Bernard Morrison. Kwa nini kwa ambao wamekuja wengine? Klabu tunajua na injuries za kutosha.
Kwa upande wa Simba, kwa upande wa Simba mtu kama Baleke, mechi ya kwanza tu nakumbuka mechi ya Dodoma kampasua mtu.
Hatakuwa hatuna doubt she kwa dirisha dogo lile. Sasa kwenye laini upo Charles Boniface Mkwasa, pengine aweze kutupa mawazo naye. Anadhani kwa nini pengine mfano kama kwa striker wa Young Africans bwana bado. Konkoni bado hatumuelewi. Tumpe muda. Sawa, au naye tufanye kazi Zuberi Katwila. Huyu hapa anazungumza bwana kocha Boniface Mkwasa master.
Matatizo yanayojitokeza kutokana na watu kuwa flop ni kwamba wanakuwa katika bench, yani wanakuwa hawapati nafasi ya ile kupata ile au kupata mechi, kupata endurance ya mechi, match endurance. Sasa unakuta kama wachezaji wanapofanya registration, unakuta wachezaji watatu wazuri wanasajiliwa, wachezaji watatu wazuri wanasajiliwa kuja kucheza namba moja. Kwa hiyo atatafuta mmoja lazima acheze, na kama atapatikana mmoja, wengine watakuwa hawatumiki. Kama hutumiki, ina maana ile experience ya mpira ya match experience na match fitness unakuwa huna. Matokeo yake sasa unakuwa flop na huwezi kuaminika tena kwenye kupangwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba labda ushauri tu kwa viongozi wa vilabu wafanye registration kufuatana na nafasi ambazo zipo. Kama zitafika na labda position ya watu 11 wanaotakiwa wako tayari, basi kutafuta labda wachache ambao wanaweza kuwa wanakuwa wana assist ili wapate nafasi ya kupata airtime tuseme kwenye kucheza.
Lakini kocha Boniface Mkwasa, kwa tathmini yako namna ambayo umeieleza, mara nyingi mmekuwa mkizungumza kiufundi, wachezaji ambao wanaofanya vizuri mazoezini ndio ambao wanakwenda kuanza kwenye kwanza. Tunaweza tukasema hawa wachezaji ambao umetoa tathmini yake ni kwamba hawafanyi vyema mazoezini?
Ya, wanafanya vyema mazoezini, lakini sasa utafanya mazoezi lakini ukipewa mechi unashindwa kucheza kwa sababu huna match fitness, hujacheza mechi muda mrefu. Kwa hiyo wewe tofauti na yule ambaye anacheza mechi kila siku. Unapocheza mechi kila siku maana yake unajenga confidence. Sasa kama huna match experience, huwezi kuwa bora. Na ndio maana utakuwa mwalimu wa kuamini hata kama anafanya mazoezi vizuri. Unajua huyu anafanya mazoezi, huyu ni mchezaji wa mazoezini tu, ukimpanga kwenye mechi hawezi kucheza. Kwa hiyo mwalimu hana confidence na yeye.
Sawa, mfano kama mchezaji Konkoni ni mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Umesema kwamba unatoa wito viongozi wasajili wachezaji kulingana na maeneo. Kinachomkwamisha striker huyu Konkoni Skudu Makudubela ni nini mfano?
Sasa kama hivyo labda pengine na majeraha, wanakaa muda mrefu bila kufanya mazoezi na timing ya mpira inapotea. Na mchezaji kama labda huyo nani huyo striker ambaye umemtaja anaweza kuwa ni mzuri kweli kwenye timu yake, lakini kwenye combination, kwenye teamwork ya Yanga inamshinda na mwalimu hawezi kumwamini, na kama hachezi basi manake na performance yake inapotea. Unaona? Kwa hiyo hilo ndio mimi ninavyoliona.
Naam, ni kocha Charles Boniface Mkwasa akiunguruma nasi katika Esports ya IFM. Ni mtazamo wake, na wewe pia una nafasi ya kutuambia kulikoni hawa wachezaji, si kwa Yanga pekee. Kramo tumeona amekuja injury mechi za kirafiki ana score bala.
Pancha nyingi sana.
Pancha mwili mzima.
Na alikuwa na mategemeo makubwa sana kwamba angesaidia Simba.
Tuambie bwana.
Kumbuka kwenye kimataifa wakati anacheza timu yake ASEC Mimosas, michezo 7 ana mchango wa magoli yake 3, kafunga 4, katoa msaada.
Ndio. Ndio. Umeona bwana? Kramo
Angalia sasa mchezaji yuko pembeni. Sasa hapo unaanza kujiuliza ndani ya Simba wola.
sasa ana injury mwana. Injury zinamtafuna sana wewe.
Mara mbili nzima hiyo mzee.
Itabidi mpeleke Tegeta kwa ndevu.
Kuna jambo kule.
Itabidi mpeleke Tegeta kwa ndevu.
Kuna jambo linaweza kusaidia.
Tegeta kwa ndevu.
Kwa hiyo manake wakutafute yani.
Kuna kitu. Kuna kitu.
Wakutafute.
Ila issue ya Konkoni ni kwani kuna taarifa yote kuhusiana na Konkon?
Unaweza kuzima hizo mic labda tuongelee pembeni.
Kwani kuna shida gani?
Zima mic kwanza.
Ah, si tetesi.
Zima mic kwanza.
Tumelipia kibali.
Zima mic kwanza afu nikwambie wewe.
Tumelipia kibali cha kufanyia kazi Tanzania. Mshahara mrefu. Na hivi kwa nini Mayele aliwaka mechi moja?
Kwa sababu umezima mic,
Mayele aliwaka mechi moja tu, ingawa jamii akampasua mnyama, gari ikawaka pale. Bwana unaelewa bwana?
Sio Mayele tu peke yake. Baleke
Jean Baleke, yes.
moja tu, unakumbuka ya Dodoma ile.
Mechi ya Dodoma kaidokoa chwakali.
Safi mpaka kesho na waka tu.
Au ndio usajili bahati nasibu
Nikwambie sasa hivi kuna tetesi sasa.
kwamba
Chini ya carpet au nyuma ya pazia kuna vikao vinatengenezwa.
Vikao vya nini?
Kuna watu kama wanne hivyo wanajadiliwa juu ya ushiriki wao kwenye timu hii ya Yanga. Ingaje Simba pia kunazungumzwa Kramo.
Kama utajua injury.
Umeelewa? Sasa kwenye dirisha dogo unawezekana watu wakaachwa. Uliyemtaja mbadala wa Mayele anaweza kaachwa. Kuna Rasta ambaye pia anafanana kama Mayele naye.
Rasta ndani hiyo.
Huyo Mtanzania. Crispin.
Okay. Ila si mwezi wa 12.
Crispin, yeah. Sasa mshaanza kujadiliwa, kuna Makudubela. Watu washaanza kujadili kwamba bwana huyu mtu mbona tumemchukua kwa gharama kubwa sana alafu hatuoni?
Hivi Jeff, inakuwaje mchezaji umemsajili alafu mwisho wa siku akuletee kile ambacho ulikitegemea? Mfano niliona msimu uliopita Simba alimleta nani yule?
Sawa dogo.
Achana sawa dogo.
Hapo ni kitu ambacho tunazungumza siku zote kwamba zaidi tu watu hizi kauli wanazisema kirahisi kwamba usajili ni gambo, ni kamari sijui ambayo inaweza ikakulipa. Not necessarily iwe hivyo kila saa. Usajili ukizingatia kila kitu kwa maana ya huyu mchezaji kwanza, wakati unamscout, ulimscout kwa muda gani, kurealize kwamba wewe timu yako na kwenda kucheza na wachezaji gani. Lakini zaidi ya hapo, ukiangalia tu timu zetu hizi kubwa, kuna mara nyingi kuna mabadiliko ya makubwa sana ambayo yanafanyika mara kwa mara, na ni mabadiliko ambayo wakati mwingine hayatoi nafasi kwa mchezaji aliyesajiliwa kuja kuweka kuja kuonyesha uwezo wake. Kwa mfano Simba, we all know attacking midfielder wao kiongozi ni Chama. So mtu ambaye anakuja kucheza nafasi moja na Chama, je, ameandaliwa mazingira gani at least ya kuonyesha kitu tofauti na Chama? Yani amekuja ili kumchallenge Chama kwa hiyo nafasi, au amekuja kuwa option ya Chama, au amekuja kuwa mtu ambaye atajaribu tu siku mbili tatu alafu Chama aendelee na yale anayofanya. Kwa hiyo utagundua
Lakini pia na kupewa nafasi pia. Kupewa nafasi wa kuonyesha.
ndio, si ndio hiki ninachozungumza, ndio hichi ninachozungumza kwamba leo hii ukiangalia duniani, timu kwa mfano kama Man City wanafanya usajili wao, haikushangazi kwa nini wao ndio timu inayofanikiwa kuliko zote kwenye ligi kuu ya England katika misimu mitano iliyopita. Kwa hiyo hata hapa hawa wachezaji wengi wanaosajiliwa sio wabovu. Wengi tu unakuta ni vile amechelewa kuclick na wenzie na hajapewa hiyo nafasi, na yani hatufanyi usajili kwa kuscout kwamba huyu mtu kule alikuwa anacheza na wachezaji gani, katika mfumo gani, quality zake ni zipi, kwamba tunazingatia tu kwamba huyu ni mchezaji mzuri, atakuja hapa anatakiwa acheze. Lakini kama ukizingatia kila kitu kama inavyotakiwa, hawa wachezaji wengi wanaosajiliwa ni wazuri katika uwezo wa kawaida tu.
Yes. Sawa, nakumbuka Okra Magic pia alikuja na kiwango bora sana kutoka Ghana, lakini mambo kidogo yakaenda tofauti katika soka la Tanzania. Twende.